Yes, mambo vipi mtazamaji wa Stein TV? Leo bana nimetembelea katika studio za Stein Records na nimekuja kupiga story mbili tatu na producer anayefanya kazi katika studio hizi hapa za Stein Records, na nimekuja leo atuambie yeye vipi kazi zake anazifanyaje na anapatikanaje kwa wale ambao ni wapenzi wa burudani, na tujue ni kazi ngapi na ni wasanii wangapi ambao tayari ameshawafanyia kazi, na pia atupe story mbili tatu kuhusiana na maisha yake ya mziki kiujumla, na atuambie safari yake ya mziki kaanzia wapi na mpaka sasa vipi, anaonaje na mazingira yakoje. Najua leo producer ana mengi sana ya kutuambia. Bana, karibu sana Mr. Producer.
Hiyo, asante sana ndugu yangu.
Bana, mimi leo nimeamua nikutembelee katika studio hizi hapa za Stein Records.
Ndio.
Nimekutana na wasanii baadhi ambao wamefanyia hapa kazi na nimesikia kazi zako ni nzuri na unafanya kazi nzuri kiuhakika, na nimebahatika kupiga story mbili tatu na wasanii ambao umewafanyia kazi na nimeona kazi zao zimefanya vizuri kwa sasa.
Ndio.
Nikiangalia kwa mazingira ya nyuma katika, nikisemea kwa mazingira ya nyuma ina maana katika mkoa wetu hapa wa Kagera, ni kitu tofauti kidogo ambacho nakiona kutoka.
Ndio.
Vipi, niambie kwanza wewe safari ya mziki mpaka hapa ulipo umeanzia wapi kwanza?
Kiukweli ndugu mtangazaji bwana, nashukuru sana kwanza leo kwa kunitembelea, afu pia nimekuwa kama ni surprise fulani hivi. Yes. Kwa majina mimi naitwa Producer Dikani Genius all the way from Stein Records. Kiukweli safari yangu ya muziki ndugu yangu imeanzia mbali kwa kweli.
Ndio.
Takriban miaka 3 nyuma, yani officially.
Sawa.
Yani kusema kwamba safari yangu ya muziki nimeanzia nikiwa naimba mimi mwenyewe.
Ndio.
Nilikuwa ninaimba kipindi hicho, nakumbuka nilikuwa zangu nipo Arusha. Unaona, nilikuwa nasoma advance kule Arusha, na huko ndo nilipopata motivation kubwa ya kuimba. Nilikuwa na washikaji zangu wawili, nilikuwa nafanya nao masuala ya muziki kabla hata sijawaza kuingia kwenye producer by the way.
Sawa. Okay.
Naona tulikuwa tunaimba.
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba safari yako ya mziki ina maana wewe kabla hujawa producer ulikuwa msanii.
Hiyo kweli ndio nilikuwa msanii na
Vipi, ni kitu gani kwanza kilikuvutia mpaka wewe kuacha kuwa msanii na kuamua kuwa producer, kwanza kutengeneza mziki, ina maana kuanza kupika na kuandaa na kuanza kufanyia kazi wasanii? Ni kitu gani ambacho wewe kilikuvutia sana?
ukiachilia mbali usanii, mimi pia nilikuwa mwanakwaya shuleni.
Okay. Okay.
Ninaimba, saa nyingine napiga kinanda kwenye ambao wale wanafunzi wa TYCS wanaifahamu, wanafunzi TYCS.
Okay. Okay.
Nilikuwa napiga kinanda mule nini, tunasifu, saa nyingine tunaimba kwa kutumia kinanda. Sasa mule ndo nilipopata inspiration za kuwa producer.
Okay.
Kutokea pale watu wakaniambia, wewe una kipaji, inabidi uwe producer, wewe stukizi kabisa.
Hili jina la Genius Dikani, Dikani Genius, hili jina linatokana na nini kwanza? Hili jina ni jina lako kabisa au ni nickname ya kazi? Au hii Genius Dikani imetoka wapi?
By the way, mimi hilo Dikani ni jina ambalo limenifanya mpaka nimefika hapa hivi. Kiukweli mimi jina langu ni Nicholaus Paul Masudi. Nilitaka nikasome mambo ya sheria na au ualimu, lakini huwezi amini ni cancel. By the way, nilikuwa ninafanya ualimu yani, sawa, nilikuwa nafanya ualimu kipindi kabla, yani nikitoka tu kwenye ualimu ndo narudi studio, yani ghetto, naenda kufundisha huko narudi. Yani nimefanya project nyingi nyingi yani ushaona
Kwa hiyo umewahi kuwa mwalimu pia?
eh? Of course.
Okay.
Basi nikamwambia basi naomba nifanye application kwenye chuo cha sanaa cha Tasuba pale. Nikafanya application nikakubaliwa, nikasoma pale. Sasa nilipozidi kusoma pale, sasa huwezi amini, mimi ndo nilikuwa naonekana najua darasani, kwa sababu sisi tunajifunza muziki, najulikana ndo naonekana najua, sababu mimi nime practice before, yani nimekwenda kule naanza sasa kuwafundisha watu mimi hiki ni hiki, tunafundisha production, ma sound design, manini, unaona. Soma pale nikamaliza, mimi nikaendelea zangu na mishe zangu, nikajikita hivyo hivyo. Sasa nikaanza kupata watu wangu, si unajua sasa ukishaanza kuonekana unaanza kupata watu wako. Fanya mingi vingi na washikaji zangu, nikaanza kuwarekodi, natoa ngoma kitaa kitaa zinatamba pale nini. Nikaanza kusema sasa tu akaniambia huyu jamaa genius anajua kweli huyu.
Unaona?
Okay.
Wakaunganisha kwa hiyo jina langu Dikani.
Genius. Ah, okay. Kwa hiyo jina la Genius maana yake lilitoka kwenye wanachuo ambao ulikuwa uko nao unafanya nao unasoma nao.
Sawa, unaona? Genius huyu jamaa.
Okay.
Anajua nilikuwa nagonga beat kali. Huyu jamaa genius.
Mm.
Wanashangaa. Unaona?
Yeah, okay.
Ubunifu namaanisha, ni ubunifu ambao nilikuwa nautumia kwa muda ule.
Mm. Mm.
Huwaga ipo hivi kwa mtu ambaye ni producer, akianza kujifunza producer, anapiga beat sana nyingi sana hadi ideas zinapotea kichwani.
Mm. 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 Okay.
Kali.
Nikukatishe kidogo hapo.
Naam.
Kwa toka umeanza kufanya kazi ya producer, ina maana toka umeanza kuproduce nyimbo, ni nyimbo gani labda ya msanii mkubwa maarufu ambao umewahi kuifanya, au kuna kazi yoyote umewahi kuifanya labda na msanii yoyote ambaye ni anafahamika hapa nchini Tanzania? Nikimaanisha kama unavyosikia kina Marioo, Diamond, labda Alikiba, wasanii ambao tayari wako kwenye mfumo na wanajulikana. Kuna nyimbo yoyote labda umewahi kuifanya hapo kabla?
Of course nimeshawahi kucontribute beat sehemu fulani, sitomtaja huyo mtu, utanisamehe, lakini alikuwa ni msanii wa Wasafi.
Mm. Okay.
Nishawahi kucontribute beats, unaona.
Okay. Kwa hiyo tuiweke hivyo kwamba tayari ushafanya kazi na msanii ambaye tayari.
Lakini kipindi hicho mimi jingo wangu huwezi ukaisikia, lakini nimecontribute somehow, yani unaona.
Okay. Mm. Okay.
Lakini pia kuna msanii wa msanii mkubwa pia nilikuwa namfanyia kazi mimi, sema tu hapa na pale zikatokea yule msanii sijui ikatokea nini, siwezi nikamtaja by the way.
Mhm. Hauwezi kumtaja? Okay.
Ni msanii mkubwa tu pale, brandi kubwa kabisa ya Wasafi, alikuwa na msanii wake, mimi nilikuwa namfanyia project na producer fulani pia ambaye anajulikana na kashatoa hits, tulikuwa tunashirikiana naye.
Basi. Mm. Okay. Mm. Okay.
Na huyo msanii hata leo nimezungumza naye nadhani asubuhi.
Okay. Tukiongelea sasa tangu uwe producer wa studio za Stein Records, kuna labda ni kazi gani ambayo umeifanya na ukasema kwa kazi hii hapa ambayo nimeifanya kutoka hapa kwenye hizi studio za Stein Records kiukweli imenivusha kunitoa safari moja kwenda safari nyingine kwenye maisha yangu au kwenye safari yangu ya producer. Ni kazi gani labda umewahi kuifanya?
Kiukweli kuna kazi nyingi nimeshiriki shiriki.
Mm.
Sasa sijui kwa huku Bukoba kama kuna watu wanawafahamu watu ambao nikiwataja. Mimi nimehusika kwenye kurekodi baadhi ya nyimbo za msanii mmoja, mtangazaji pia wa kule kwenye redio moja inaitwa EFM ya Dar, yule Fido Mgaigai yule, kuna nyimbo zake nimehusika kurekodi.
Mm. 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 Mm.
Kuna nyimbo ambazo pia nimehusika kushirikiana kwa mawazo na kwa kuandika sometimes na wasanii wengine ambao kwa kule upande wa kule wanajulikana sana.
Mm. Okay. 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 Tangu uje hapa mkoani Kagera hapa mjini Bukoba na ulivyokutana na wasanii wa hapa nyumbani mkoani Kagera, ni nyimbo gani ambayo wewe umeifanya na unasema kwamba tangu nimekuja hapa mkoani Kagera, hii nyimbo ya msanii fulani niliyoifanya imeniletea mafanikio fulani, kupitia hii kazi yake mimi imenitoa katika mazingira fulani na nimeingia katika mazingira fulani hapa hapa mkoani Kagera kupitia hiyo nyimbo ya huyo msanii? Ni msanii gani labda?
Okay, mtangazaji, kwanza nikwambie tu kwamba kazi nimefanya, japokuwa huku Bukoba sijafanya kazi nyingi, ila kwa kazi nilizofanya tunaanza na kazi ya msanii yule Jebwai.
Mm. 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 J-Boy, okay. Mm.
Jebwai nimemfanyia kazi ile Unanivuruga ile, nimemfanyia hiyo.
Hiyo nyimbo nimesikia. Nimesikia, nimeona na video yake pia.
Yes, of course, na video ilifanywa pale na director mkali kabisa Roni.
Mm. Mm. Alifanya director Roni ile. Okay, yes.
Yes.
Mm.
Na kazi nyingine
Mm.
ya
Mm.
Kaya Music, nadhani yule ni mdogo wangu ambaye namsupport pia.
Ya music. Mm.
Kwa namna hiyo mimi naona ile kazi imenifanya sasa kwa ukanda wa huku wa kanda ya Ziwa, baadhi yao wameanza sasa kuona kuna vitu vizuri vinafanywa ukanda huu ambavyo ni kama vile ni vitu vya kwenda mjini afu hatujawahi kuviona kwa ukanda huu.
Okay. Mm. Nataka kuviona kweli kabisa. Mm. Hiyo iko wazi. Bana, hivi swali la mwisho lakini sio muhimu.
Hivi ni kitu gani ambacho waga hupendi kabisa wakati unakuwa unafanya project na msanii au hicho kitu akifanya msanii wewe waga kinakukera sana, yani ukipendi kabisa yani, lakini unakuta msanii anafanya na wewe ukipendi, ni kitu gani?
Yaani hiki ni kitu ambacho maproducer wote wakipendi, sio mimi tu. Kwanza naomba utambue, mimi ni producer ambaye namsikiliza sana msanii. Hata wasanii waje wanaimba vipi vibaya, mimi waga sipendagi kazi yangu iharibike.
Okay.
Sasa unakutana na msanii mwenye maelekezo mengi, yaani hiyo kazi mimi siipendi kusema kweli.
Yaani msanii anakuelekeza wewe producer. Okay.
Sawa, msanii ujue ni haki yake kukuelekeza kitu anachotamani kukifanya, lakini ukishamuelewa, of course mimi ni mtu ambaye naelewa sana, ukinielekeza unajua unataka nini.
Okay.
Yaani hata ukianza tu nishajua unataka nini, kwa sababu ya uzoefu wa muda ambao nimefanya hii kazi. Ila sasa msanii ukishakuwa na maelekezo mengi, unaona sisi tunakutana na changamoto ambayo unafanya kazi, msanii kakuelekeza anavyotaka yeye, kisha umemkamilishia kazi yake, bado tena nakupigia mbona sijui nini na nini, hiki kitoe pale, labda niliwaza vibaya, unatoa, yaani kazi inaweza ikarudi mara 10 kwa producer. Hicho kitu mimi sikipendagi, kwa sababu yani inapoteza muda na inakukata, kwa sababu ukishasikiza maelekezo mengi yanaharibu kazi by the way.
Okay. Okay, basi jambo la mwisho, una lipi la kuambia labda mashabiki wako ambao wanakufuatilia kupitia Stein TV na wasanii pia ambao hawajafika bado kwenye studio za Stein Records? Wewe una lipi la kuambia kama producer ambaye unafanya kazi hapa kwenye studio hizi hapa za Stein Records?
Yes, mimi niseme tu kwamba napenda kuwakaribisha sana katika studio zetu za Stein Records.
Ndio.
Japokuwa tuta demonstrate hapa vitu tunavyovifanya live live, lakini nawakaribisha sana mje wenyewe mjionee.
Okay.
Of course na wasubiri kwamba yani tuwasubiri vitu vinavyokuja kutokea katika studio hizi.
Okay. Yes.
Yani vitu vingi vizuri vinakuja kutoka kwa wasanii ambao nafanya nao kazi, wapo wakina Kaya wana kazi zao hapa, wakina Amboy nimefanya nao kazi kipindi fulani, pia kazi nyingine zipo, na wasanii wengine wengine ambao nimefanya nao, yani kwa kusapotiana hivyo hivyo ili muziki usogee wa huku Kagera, Bukoba na ukanda huu mzima mpaka kufikia kule ambapo wanatarajia kufikia. Karibuni, nawakaribisha sana. Niwaambie tu kwamba kiwango cha grade A kwenye studio hizi.
Okay. Yes, bana. Bana, ni mziki mzuri sana ambao unatoka hapa Stein Records, kwa sababu mimi ni mmoja ya wafuatiliaji ambao nimefuatilia sana kazi za Dikani Genius na nimesikiliza mikono ya producer Dikani. Ni kazi nzuri sana ambazo anazifanya. Basi nikwambie wewe ambaye unapenda mziki mzuri na unahitaji kurekodi nyimbo ambazo zina kiwango na quality ya kusikilizwa na watu wa aina yote bana, njoo hapa Stein Records na ukutane na producer Genius Dikani bana, utafurahi sana. Lakini pia umezungumzia swala moja la nyimbo ya msanii mmoja anaitwa Amboy. Bana, ile nyimbo mimi nimebahatika kusikiliza na kuangalia video yake.
Ndio.
Bana, ile singeli umegonga. Ile umegonga. Bana, ungekuwa Dar es Salaam mimi najua wale watoto wapenda vigelele ingekuwa noma sana. Bana, nikushukuru sana Genius Dikani kwa siku ya leo kwa kunipa muda wako. Bana, kwenye kipindi chetu cha Star Zone ulikuwa na mimi hapa Chosen, na nyuma ya kamera ni Vin. Namuita diwani huyu hapa, lakini pia tunaye Genius Dikani leo.
Yes.
Bana, usiache kutufuatilia kupitia Stein TV _TZ. Ciao.